Jamani wanafamilia, ndugu zangu, kwa pamoja nimewaita, kuna jambo kubwa nimewaita hapa tujadili kwa pamoja. Maana siwezi kusema huyu ni mwanangu, niseme mwanetu. Tuseme mwanenu kafaulu. Kama nimepambana wewe mpaka sasa hivi kashafaulu sasa, na Mungu nikofikia na mimi nimefikia hapo. Cha msingi tuangalie jamani, mwanetu aendelee na masomo. Mimi kwa kweli ndugu yenu hapa nikofikia kidogo hali maji ya shingo. Tumsaidie huyu ili asogee sogee kwenye elimu. Kwa hiyo naomba misaada yenu jamani, michango tuchangie kidogo kidogo ili aendelee na masomo yake. Kafaulu vizuri, kapata A. Kapata A. Kwa hiyo ndio hicho cha msingi yani, nawasikiza na nyie ndugu zangu, tufanyeje ili aendelee na masomo yake. Mama bwana.
Mimi nadhani nianze mimi. Kwanza nimpe hongera kwa sababu umejitahidi.
Sawa. Sawa.
Maana kwa vijana kama hawa sasa hivi mpaka pate A sio masiara. Kwa hiyo bwana, mimi nadhani ada ya takriban kama miaka miwili hivi hiyo nitalipa mimi. Ila unapoenda shuleni usome ukazane, uachane na mchezo wa mibangi, usije ukawa kama huyu. Kaa mbali na bangi, usije ukafanana na huyu. Mimi jamani nimemaliza.
Sawa.
Na mimi mzee bwana nimekuelewa na nimesikia, ila mchango wangu kwanza ongera.
Ndio.
Sio wewe mkono wako naomba huyu ongera.
Mimi hapo. Asante sana.
Ongera na uendelee na masomo. Mimi nitatuchangia kila mwaka atakao kuwa anaingia kuhusu madaftari, uniform, sijui pasi hizi za gesi za kisasa hizi nitakuwa namnunulia mimi.
Ndio. Sawa.
Mabegi yale makubwa ambayo yanatembea yenyewe yale.
Hongera. Hongera.
Yeah, nitakuwa namnunulia mimi huyo. Ila katika kusoma kwako soma vizuri.
Kweli.
Umeelewa vizuri eh? Usome vizuri, usiwe cha pombe kama hili.
Huyu sawa.
Usiwe cha pombe kama hili, usome vizuri.
Mimi bwana wewe mjomba nimekuelewa.
Ndio.
Yaani yote uliongea yameingia humu sana tu.
Ndio. Yameingia huku. Ndio.
Kwanza ninachofurahi kujitahidi kwa mtoto huyu.
Ndio.
Bwana mtoto kajitahidi huyu.
Kweli.
Kupata A.
Kweli.
Aya. Hiyo. Kuitafuta bwana wewe si mchezo.
Kweli.
Kuitafuta A.
Yaani nimepambana kapambana.
Kapambana. Jamani tumpongeze tu jamani, kapambana.
Haya tumpongeze kapambana kweli.
Ongera.
Asante.
Sasa ninachosema mimi msaada wangu.
Ndio.
Huyu. Yaani atakapotoka hapa kwenda huko shule, sijui masuala ya bodi, sijui kula chakula.
Ndio.
Sitaki ale pale shuleni pale.
Ndio.
Mimi gharama yangu nitasafirisha chakula kitaenda kule.
Ndio. Safi, hongera sana.
Yaani mimi nataka aendelee. Na wewe huko utakako kwenda huko. Nagwegweje pungupinga ushome.
Yeah, yes.
Yaani ushome ukwele mpaka kilima Kilimanjaro jirajira upele pepala. Pungulugula nne. Lelo pungutenda neno.
Ndio.
Ushome ugwe. Ushome kabisa.
Ndio.
Tubowe we, tukutegemee ugwe.
We ndio.
Unabe ndwaju. Umpilikene. Unabe ndwaju cha pombe ju.
Huyu.
Umpilikene? Unabe ndwaju. Usiwe kama huyu.
Sasa baba, mimi nimekuelewa mwenzangu, mtoto kafaulu, tuseme mdogo wangu kafaulu.
Ndio. Kweli.
Nimpongeze sana mdogo wangu, asante sana mdogo wangu, umefaulu, umepata alama A, nimefurahi sana.
Asante. Nashukuru.
Ehe, sasa baba, ninachokuahidi madaftari, akaunta buku, sijui manini, kila kitu ambacho kinahusika kwenye habari ya masomo nitahusika mimi hapa.
Ndio. Elimu. Nashukuru kwa
Ehe, ninachokuomba mdogo wangu, jitahidi usiwe kibaka mtaani kama huyu hapa, usiwe kibaka kabisa.
Sasa hapa tumebaki watatu.
Dada.
Tumebaki watatu. Na hisi mwanangu umesikia ahadi zote za ndugu zako walizosema. Maana kuna dadako pale, kuna kakako kasema na mjombako amesema.
Ndio.
Naona kwa hiyo ukienda shuleni naomba ujitahidi. Elimu ndio kila kitu. Usome, uendelee, upate ajira nzuri. Lakini babako mwenyewe ndio elimu ndio hivyo. Nimeisha darasa tatu, maisha maana ndio, lakini nimejitahidi. Nimepambana, lakini kwa huyu ndugu yako nimepambana nimeshindwa. Ila usiwe kama huyu mpuzi huyu, mimi nimemchoka hapa. Akatafuta sehemu ya kukaa, usome mpumbavu wewe. Nisikuone kwangu.
Ah.
Ha.
Baba, nimeambiwa mimi nisome, ila sitaki niwe kama wewe. Nisiwe kama wewe.
Tena mshukuru sana usela nimeacha siku hizi. Na mungenikuta enzi zangu nyie za usela mavi mngeakanyaga.